Karibu katika taarifa maalum kuhusu utekelezaji wa zoezi la ubainishaji wa watoto wenye ulemavu katika halmashauri ya mji Korogwe chini ya mradi wa Shule Bora. Halmashauri hii ina jumla ya kata 11 zenye shule za msingi 39, ambapo shule 30 ni za serikali na 9 ni za binafsi. Jumla ya wanafunzi wa elimu ya awali na msingi ni 17,012. Licha ya maendeleo haya, bado kuna changamoto ya watoto wenye mahitaji maalumu kutotambuliwa mapema au kukosa huduma stahiki.
Jumla ya wanafunzi wote wenye ulemavu kwa halmashauri ya mji ni 307. Tuna vitengo vinne na shule inayochukua wanafunzi viziwi na wasioona shule moja, ila shule nyingine zote ni shule jumuishi.
Ili kuimarisha utoaji wa elimu jumuishi, halmashauri iliendesha mafunzo ya ubainishaji kwa walimu wa elimu maalumu, madaktari na maafisa maendeleo ya jamii kupitia mradi wa Shule Bora. Mafunzo haya yalifanyika katika shule ya msingi Boma, yakilenga kuwajengea uwezo washiriki kutambua aina mbalimbali za ulemavu, viashiria vyake na namna ya kuwabaini watoto wenye mahitaji maalumu. Baada ya mafunzo, timu ya ubainishaji ilianza kazi kwa awamu mbili. Awamu ya kwanza ilikuwa kutembelea shule mbalimbali katika kata zote 11. Awamu ya pili ilikuwa kuwafikia watoto walioko nyumbani au mitaani ambao hawajafika shuleni. Watoto waliobainika walifikishwa katika kituo cha Boma kwa ajili ya uchunguzi na upimaji wa kitaalamu. Jumla ya watoto 35 walibainika kuwa na changamoto mbalimbali zikiwemo ulemavu wa akili, usonji, ulemavu wa viungo, uziwi na matatizo ya usikivu, uoni hafifu na ulemavu wa aina zaidi ya moja. Hali za watoto hawa zilitofautiana, wengine walikuwa hawatembei, hawasikii au hawana kumbukumbu ya matukio wanayopitia. Zoezi hili lilikumbwa na changamoto kadhaa ikiwemo upungufu wa vifaa vya upimaji, uhaba wa walimu waliobobea kwenye elimu maalumu, lakini pia ukosefu wa wasaidizi wa watoto wenye mahitaji maalumu. Aidha, bajeti ndogo ilizuia zoezi hili kufanyika kwa muda mrefu na kuwafikia watoto wengi zaidi.
Linaloelekea sasa ni kwamba wale ambao tumewabainisha tunatamani wapate kwenda shuleni kujifunza, lakini tutakuwa tunahudumia kutokana na mahitaji yao. Kwa hiyo tuko katika harakati za kuweza kuhakikisha kwamba watoto hawa wanapata afua stahiki ili waweze kusoma kwa wakati. Hali kadhalika katika eneo lile lile pia la uongozi tumeweza kupata nafasi ya kuweza kufuatilia shule zetu karibuni zote za shule za msingi hizi tumezifuatilia kuangalia kwamba ufundishaji na ujifunzaji na masuala mengine kama yanakwenda kama wanavyostahili. Kwa hiyo Shule Bora imetuwezesha kwa kiasi kikubwa na tumeshukuru mpaka sasa hivi tumefika katika awamu ya 4, tunakoelekea ni awamu ya 5 katika utekelezaji wa afua za Shule Bora.
Ili kuleta mabadiliko ya kweli, mapendekezo yafuatayo yametolewa. Nayo ni kuongeza walimu wa elimu maalumu shuleni, kuwajengea uwezo wasaidizi wa watoto wenye mahitaji maalumu, kuweka bajeti maalumu kwa ajili ya ubainishaji wa kila mwaka, lakini pia kushirikisha jamii katika kuwabaini watoto wenye changamoto hizo wakiwa bado majumbani.
Kwa jina naitwa Jessica Linus Magubika. Mimi ni mkazi wa hapa kwa Semangube. Mimi ni mama wa watoto wawili mapacha ambao ni walemavu. Napenda pia kuwashukuru serikali kwa kuwatambua watoto walemavu. Ila pia nilikuwa naomba Mngetujengea shule ambayo inaweza kuwa na bweni ili watoto hao wapate kuwa wanapata elimu zaidi, ili sisi wazazi wenye watoto hao walemavu tupate kwenda kutafuta angalau tupate kipato kwa ajili ya watoto hawa.
Kwa jina naitwa Salima Omari. Ni mama mwenye mtoto mwenye uhitaji maalum. Ninaomba serikali iwasaidie wajengewe mabweni ili wasiweze kwenda kuzurura mitaani.
Naitwa Mwalimu Gertrude Shirima, mwalimu wa watoto wenye mahitaji maalum kituo cha Kwasemangube shule ya msingi. Tunaishukuru serikali kwa kuchukua hatua hii ya kuweza kuwabaini watoto wenye mahitaji maalum katika maeneo mbalimbali. Imetusaidia kuwapata watoto wengi, lakini pia imesaidia wazazi wasifiche wale watoto ambao wana matatizo. Tunaendelea kuomba serikali iendelee kuhamasisha wazazi ili wasiwafiche watoto, wawalete shuleni ili waachie wazazi nafasi ya kuweza kuwatafutia mahitaji yao ya kila siku, na pia watoto wengine wanapata nafasi pia ya kuweza kufanya shughuli nyingine mbalimbali za mikono, kuweza kujitegemea bila kuwa tegemezi kwa wazazi wao.
Kupitia jitihada hizi, tunaamini kila mtoto atapata haki yake ya msingi ya elimu bila kuachwa nyuma. Halmashauri ya Mji Korogwe inatoa shukrani kwa washiriki wote wa mafunzo, walimu, wazazi, wataalamu wa afya na jamii kwa ujumla kwa kufanikisha zoezi hili. Tufanye kazi kwa pamoja kuhakikisha elimu bora inapatikana kwa watoto wote bila ubaguzi. Elimu jumuishi ni wajibu wetu sote.